Tamasha limekwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuwapongeze wenzetu wa Safari Lager kwa maandalizi mazuri kutoka mwanzo, na tuipongeze pia idara yetu ya mashindano na idara ya ufundi ya klabu yetu ya Young Africans kutoka mwanzo mpaka leo, tangia walipoanza kwenda mikoani kutafuta wachezaji, na leo tumekuja kuhitimisha hapa kwa mchezo wa fainali kati ya Young Africans na hawa mabingwa wa Safari Lager, na Mungu ametusaidia kwa msimu wa pili tumeweza kuchukua ubingwa. Msingi wa tamasha hili au msingi wa event hii wala sio makombe wala sio Yanga kushinda. Msingi ni vijana wa Kitanzania ambao wako mikoani kupata platform ya kuonekana na kucheza mbele ya watu wengi wenye viwanja vikubwa dhidi ya timu kubwa. Leo hii wameona na macho watu wengi sana hapa na mechi ilikuwa live. Maana hawa vijana wako baadhi ambao wanaweza kubadilisha hatima za maisha yao kupitia dakika za mchezo wa leo. Kwa hiyo kwangu mimi nahesabu mafanikio makubwa ya tamasha hili kwa upande huo, wala sio upande wa kushinda au kufungwa. Kitendo cha hawa vijana kutimiza ndoto zao leo kucheza na kina Sure Boy, kina Nkane, kina Kibabage, kina Bwana, ni mafanikio makubwa yatabakia kwenye historia.
Ya Simba ya Young Africans ya vijana kwa maana ya Ngamia inaleta mwamko kuwa tumeona ambaye amechukuliwa juzi Kibaha mechi soka la vijana.
Yeah. Kwanza ni mpongeze sana rais wa klabu yetu Ali Said kwa kitendo chake cha kukubali ombi la mashabiki pale Kibaha, nafikiri anaitwa Juma Popo, kitu kama hicho, kuja kwenye kutrain kwenye timu yetu, na ameonyesha, unajua kuchukuliwa kuja kutrain na timu kwa siku tatu, na leo akaanza kwenye kosi cha kwanza akawa man of the match. Jicho la wanakibaha, jicho la president, jicho la makocha halikudanganya ili kumpa nafasi. Kwa ni fursa ambayo ameipata na ameonyesha anaweza kuitumia. Ukiangalia pia wachezaji wengine, kwa mfano leo tumeona Juma Hamis Nanga ambaye amekuwa kwenye timu yetu ya vijana kwa muda mrefu, improvement yake kubwa leo. Tumeona Shaibu pale nyuma, mwaka uliopita tulimtoa kwa Mkonda, akacheza ligi ya msimu mzima, mechi karibia 20 na leo amerudi, mnamuona improvement yake kwenye timu. Maanake pia sisi kama taasisi tunaona vijana wetu wanazidi kudevelop na wanazidi kuimarika zaidi, hivyo wanaanza kuangalia uwezekano kuja kwenye senior muda wowote ambako tunatazama timu yetu ya vijana, tunatazama kwa jicho la wivu la kuangalia nani ambaye atosha kuja. Hizi ni mfano wa karibu tu hapo. Kuna hao wengine ambao wanaonyesha uwezo wao, kina Juma, mechi ilikuwa kocha anaitazama live hapa, kocha wetu mpya Romain Folz.
Umezungumzia kwa kocha hapo, tueleze sasa kuachana na Safari Lager
Unahama taratibu, unahama kwenye tamasha, unahama sasa. Tunafika tu. Ehe.
hapo kwa
Maana yote ya mwanzo niliongea mnaenda kuyakata. Haya, achana naye.
hayakati tena. Umezungumzia kocha hapo Romain Folz ambaye ameanza kushuhudia Yanga jana hivi leo.
Yeah.
Target ndani ya kikosi cha Young Africans, mwalimu Folz, malengo mpaka Young Africans mkaamua kuona mwalimu huyu sasa ndio anafaa. Tunaamini CV zilikuwa nyingi, mpaka kumselect mwalimu Folz mlizingatia nini?
Tumezingatia
Tarehe alafu baadaye
mpira ambao upo sasa hivi, wataalamu wanasema ni modern football, na unahitaji modern coaches ambao wanaweza kuja kutransform vitu vingi kwenye hamu na ikiwa mara nne mfululizo kwa maana ya mataji ya hapa ndani, tumeshafanikiwa vizuri kwa maana ya kudominate mpira wa Tanzania.
habari ambayo.
Tukibwetea kidogo, maana yake tutaanguka. Kwa lazima kila hatua tunapiga kwenda mbele, tutatafuta watu ambao wana kiu na hamu ya kufanikiwa zaidi. Kwa mimi naamini alikuwa chaguo sahihi, na atakapoanza kazi kushirikiana na wachezaji ambao tumeongeza kwenye timu wataisaidia kuipanua timu yetu, na mwakani inshallah tuwe na msimu mwingine bora wa kupata mafanikio.
Sajili unaendelea?
Yes, usajili unaendelea. Leo ilikuwa tuangushe vyuma vingine, lakini kwa sababu ya hii event ya Safari Lager tumesimamisha zoezi la kuangusha vyuma leo.
Danganya.
Kesho taratibu huko pale pale. Uzuri Yanga huwa hatujaribu. Wachezaji ni wetu, hatujasajili bangi, tumesajili players, kwa hiyo hatuna haja ya kumficha mtu.
Shughuli ishakuwa sawa, kesho tunaangusha players wengine ambao tumewasajili.
Watu wasajili
Nani amekutuma hilo swali?
Ahmed Yani
Mwambie hana nafasi ya kujibiwa na mimi. Hana hiyo nafasi kwa sababu ana vitu vingi vya kushughulikia. Anatakiwa avishughulikie hivyo kwanza kabla ya shughulikia vya kwetu. Pelekee huo ujumbe.
anasema pia thank you ya chama wanawadai.
Kiukweli niacheni leo.
Tusaidie
lakini wanasema wachezaji wao msiwafiche, waacheni hadharani, wapeni thank you kama mlivyochukua.
Wachezaji wao wapi? Ndio nimekwambia nimemsikia na leo nimeamua kuachana naye.
Ilikuwa ni hilo lilomsikia.
Sawa, mwenyekiti, tusaidie kulitamka jina la nyota mpya ambaye ameletwa Doto nambari 8 ambaye
Okay. Anaitwa Lassine Kouma. Au sisi tumempa jina anaitwa Kou Magic. Ni kijana wa maajabu kiukweli. Unajua uzuri mwaka huu kitu ambacho tumeamua kama club kukifanya, tusiingie kwenye huu ulimbukeni wa kujaza sana sifa wachezaji. Sisi tunaamini mafanikio ya taasisi yapo kwenye pitch, mafanikio ya taasisi hayako Instagram. Ukimsifia sana mchezaji, tushafanya hivyo mara nyingi tu, lakini tulikuwa tunapima faida na hasara zake, tumeona havina vitu, sio vitu vya maana wala havina ulazima kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini tunafukuzia mafanikio ya kwenye pitch. Tunasajili wachezaji, tunawaweka wapate muda mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya kusaidia timu. Maana unaona tukitambulisha mchezaji, mi post yangu ni moja tu nimemaliza. Siendelei sana nimemaliza, sababu nimejua kwamba wachezaji hawa hawatakiwi kuwa wakubwa Instagram, wanatakiwa kuwa wakubwa kiwanjani. Wanatakiwa waende kwenye pitch wakiwa mabega yao yapo chini kwa ajili ya kuwapambania wanachama na mashabiki wa klabu yetu. Kwa hiyo tunawatambulisha na maisha mengine yanaendelea, wala hutasikia zile vurugu nyingi. Kwa hiyo tunaamini tumesajili vizuri sana, tuna wachezaji wazuri sana, wachezaji.
Mwenyekiti, ile zawadi ya mamilioni kwa atakayepata picha ya Elie Mpanzu mazoezi bado inaendelea.
Sikusema mimi Elie Mpanzu, nilisema atakayepata picha, na alikuwa mwandishi nani yule?
Eli
Nasibu Mkoma eh? Nafikiri alikuwa Nasibu Mkoma, alitoa taarifa, nikamwambia ukipata picha ya wajina wangu jana na leo ningempa zawadi ya milioni 10. Nimeona Nasibu Mkoma ameingia kichochoroni, sijaona kama akipost chochote. Kwa hiyo mimi naendelea, nimempa tu hiyo challenge, ameishindwa. Kwa maana yake milioni 10 yangu imerudi, endelea na maisha mengine. Nilijua ana uwezo wa kupata picha
pacha wake ambaye ni
pacha wangu.
Bwana na rekodi ndugu yangu, usiniulize swali.
Ali, kuna namba inasambaa mtandaoni. Ali, kuna namba inatembea sana mtandaoni, nadhani hata wewe utakuwa umeiona kama walivyoiona watu wengine.
Sasa mbona mic ya mwenzenu iko chini jamani?
Simu kata simu kwanza vizuri.
Leti.
Hii picha hapa. Hii picha hapa.
Endelea.
Kuna namba inatembea sana mtandaoni, namba 6, ambayo kiukweli mimi inabidi nikuulize kwa sababu nimeona imechambuliwa sana na watu wanaumiza kichwa kuipatia kodi yake, lakini inatajwa itakuja kutikisa nchi hiyo namba 6. Sasa hii namba 6 mimi nataka kujua kutoka kwako, hii namba ambayo inawaumiza watu kichwa na inasemekana ilikuwa inatajwa itakuja kwenu, hii namba labda unaweza ukatamka, alafu wanayanga wakapata pa kuanzia, ukawa umewafumulia hiyo kodi.
Wanayanga hawana huo ulimbukeni, namba moja. Wanayanga wameshavuka hizo stage, na nitawaambia ukweli, uwaga wachukua muda tu. Ukiwekeza nguvu nyingi kwenye propaganda, ukiwekeza nguvu nyingi kwenye yake huwa sio mazuri. Kwa hiyo sisi tumeshavuka hizo stage za kuwekeza nyingi, sio muda mrefu, moja kitabaki juu, kimoja kitakwenda chini, swala la muda tu.
Na
Tumeshaaga sio wachezaji chef.
Hii bana sio ya
Yes, tumeshaaga wachezaji watano kwenye application yetu, na tulitangaza mapema tu kwamba unajua utaratibu huu wa kutoa fake, ni wape tu elimu ndugu zangu. Utaratibu huu wa kupost taarifa kubwa, mabango mengi kwamba mmeachana na wachezaji, una pande mbili, una faida na una hasara zake. Tulikuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu, lakini mkifuatilia toka mwaka jana Hatukuwa tumepost sisi matenki mengi kwenye peji yetu ya Instagram. Hawa wachezaji sio kwamba wamestaafu, unaelewa, bado wapo wanaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo tukiwaaga kwenye application yetu sisi inatosha zaidi kuwapa taarifa wanachama wetu na maisha yakaendelea.
Tena
Kwa hiyo hatujawekeza nguvu nyingi sana huko. Kutoka mwaka jana tulikuwa tunatoa tu thank you kwenye application yetu na maisha mengine yanaendelea. Kabisa huko kwenye kuwekeza nguvu kubwa. Tushavuka huko. Unajisikia vibaya leo eh?
Kwa hiyo nataka nikuulize swali la mwisho.
Eh.
Kura za maoni.
Nataka nikuulize swali la mwisho kwamba unasema wewe unaposta picha moja tu hapo kwenye Insta. Kwa hiyo ina maana kuna klabu nyingine zinafanya propaganda au hilo neno wewe umelitoa hapo la kusema kwamba
Simeuliza hapa nyie swali. Eh bana, niruhusu nikalale. Niombe niruhusu nikalale.
Chuma kinakiletwa lini?
Kesho tunatambulisha mchezaji mwingine. Kesho inshallah tutatambulisha mchezaji mwingine kwa sababu wachezaji wote hawa mimi nishakabidhiwa, wapo kwenye simu yangu taarifa zao zote. Kwa ni kiasi cha mimi tu kuwa post na maisha kuendelea. Kwa hiyo tumeshamtambulisha Balla Conte, tumemtambulisha Open Scholar, tumemtambulisha Casemiro, tumemtambulisha pia na Nasiri Puma. Maana yake bado wachezaji wengi bado wengi, kiukweli bado wengi.
Ni wengi.
Tutajaribu kukimbizana na muda kwa sababu tarehe 1 ndio tutaanza kambi yetu ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa mpaka tarehe 1 inshallah tumeshamaliza. Kwa hiyo kuanzia kesho sasa tutapiga asubuhi na jioni. Tutapiga double double.
Hao waliobaki ni
Ambao tumetoa taarifa za kuaga ni ambao mikataba yao imemalizika na ambao tumewauza. Kuna ambao watakwenda kwa mkopo, kuna ambao tutawauza tena hapa. Yaani katika biashara tutauza. Kwa hiyo the more taarifa inakuja, the more taarifa tunaitoa kwa umma.
Jioni wanapambana baadaye.
Eh? Sawa.
Mwenyekiti, hatukuoni kwenye hamasa za CHAN kama ambavyo tunamuona Ahmed Ally, lakini pia msemaji kutoka Tabora Christina Mwagala. Pengine neno lako ni nini kuhusiana na
Kwanza unajua hamasa za michuano hii ya CHAN ni jukumu la kila Mtanzania. Sio jukumu la Ahmed Ally, sio jukumu la Christina, sio jukumu la Ndimbo, wala sio jukumu la ALLY Kamwe peke yake. Ni jukumu la kila Mtanzania. Linaanza na wewe ambaye kama unauliza swali. Linaanza na wewe. Kila mmoja anatakiwa afanye jitihada kuhakikisha analeta hamasa michuano hii ipendeze na watu waje kwa wingi. Sisi zote na mimi nimeanza hamasa muda hata kabla hii ya mtaani haijaanza. Nishafanya kipindi TFF TV na Ndimbo, nyinyi wote mlikuwa hamna. Nishapiga pindi pale, tushafanya promotion ya CHAN. Kwa kila mmoja anafanya hamasa kwa namna yake kuhakikisha watu wanaitikia. Na sisi kwenye timu ya taifa pale tuna wachezaji wetu ambao inabidi pia tuangalie namna gani ambavyo wanakwenda vizuri na wanaangalia kwenye michuano ya CHAN. Kuna wetu ambao tuko nao na kuna ambao tumewasajili. Kama tuangalie vizuri wanaendeleaje kule. Kwa lazima tufuatilie CHAN ndio vizuri tuna hamasa nayo.
kila kitu kiko sawa na uongozi wa Tabora United kwa kumchukua Offen Chikola kwenye Yanga?
Ameondoka kama mchezaji huru, kwa kila kitu sawa na nani sasa? Wakati mkataba wake umeisha.
Hali tathmini yako fupi kuelekea michuano ya CHAN kama Tanzania.
Tanzania tuko tayari kwa maandalizi ya CHAN, lakini inabidi tuongeze jitihada kuwa tayari kubeba ubingwa wa CHAN. Tunaelewa vizuri eh? Kama taifa tuko tayari kwa maandalizi ya sherehe za ufunguzi wa michuano ya CHAN. Tuko tayari. Hamasa ni kubwa, nimeona serikali imefanya jitihada kubwa, TFF wanafanya jitihada kubwa, mashindano yawe na mvuto. Lakini inahitajika sasa jitihada za dhati, jitihada nyingine, tuongeze dua, tuongeze pia morali kwa wachezaji wetu tuweze kufikia lengo la pili la kubeba sasa ubingwa wa CHAN. Kwa mimi nilikuwa natamani sasa hivi hapa tusiwape pressure wachezaji kuzungumzia masuala ya kuchukua ubingwa wa CHAN. Tujikite kwenye kuzungumzia namna gani tutakwenda kufanya shughuli ya ufunguzi ipendeze, ili wachezaji pressure. Wacheza mechi jana, nilikuwa naangalia mechi yao na Uganda, si ndio? Juzi nafikiri hapo. Wale players wanacheza ile mechi ilikuwa ni friendly tournament, si ndio? Lakini ulikuwa unaona commitment yao, wanacheza under pressure kwa sababu tu Watanzania wanawapa jukumu la kubeba ubingwa wa CHAN. Sio sawa, tuwaache wachezaji wacheze na viongozi wa makocha waendee timu kwenye utulivu. Sisi tujikite kwenye kuhamasisha watu waende.